Kutokana na kuendelea kushamiri kwa matukio ya moto katika wilaya hii, serikali kupitia TFS imeanza kutoa mafunzo kwa wananchi ya kukabiliana na majanga ya moto na uandaaji wa mashamba.
Kwa hapa tuko tunafanya zoezi la kuwafundisha wananchi ni jinsi gani waweze kuandaa mashamba yao, kwa sababu mara nyingi wanatumia moto kuandaa mashamba bila kufuata vigezo. Mara nyingi wanavijiji wanaweza kutumia moto wakachoma, ukaenda mpaka kwenye mashamba ya jirani yake ukaleta madhara, au ukaenda kwenye misitu ya asili au misitu ya kupanda ukaleta madhara makubwa. Wito wangu kwa wananchi, naomba wote waweze kutusikiliza ni vitu gani tunavyowafundisha ili kusudi wafuate vigezo vinavyotakiwa katika uandaaji wa shamba ili kuepukana na vitendo vibaya vya moto, majanga ya moto na kuokoa mazingira yetu, kwa sababu moto ni mojawapo ya kigezo kikubwa kinachochangia mabadiliko ya tabia nchi.
Naye afisa mtendaji wa kijiji cha Ihalimba Salama Kinyaga pamoja na wananchi walioshiriki mafunzo haya, wao wanaeleza namna elimu hiyo itakavyowasaidia katika masuala ya kukabiliana na majanga ya moto.
Wananchi wangu itaenda kuwasaidia kuepukana na mioto ile, mioto kichaa, kwa sababu mioto ilikuwa inatoka sana. Kwa hiyo watapewa hiyo elimu, pia wataitumia ipasavyo.
Elimu tulikuwa nayo lakini ilikuwa ni ndogo, lakini tunashukuru kwa elimu tuliyopata leo, imetuongezea maarifa zaidi. Watu wamekuwa ni waelewa, yani tofauti na vile walivyokuwa naelewa mwanzo.
Wanapata sapota kutoka kwetu. Kwa hiyo kwa elimu hii mimi nimeipokea vizuri, tutajitahidi kutoa sapota na elimu hii kuitawanya zaidi vijijini.
Shamba la miti Sao Hill limeendelea na zoezi la kuwaelimisha wananchi kuhusiana na makabiliano ya majanga ya moto, huku lengo la mafunzo haya likiwa ni kuwafikia Watanzania wote wajue namna ya kutunza mazingira kwa kuepuka kuchoma moto ovyo na kukabiliana na moto kichaa.